Moja ya kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana wawapo katika dunia ya kimtandao ni hackers ama wadukuzi. Hawa jamaa bwana wanafanya vitu vibaya sana katika taasisi, kampuni ama hata kwa data ya mtu binafsi. Sasa ungana nami katika video hii mwanzo hadi mwisho tujifunze hawa ni wakina nani, makundi yao yapoje na huwa wanafanya nini hasa mara baada ya kupata connection katika device yako ama system yako. Karibu sana. Sasa kabla ya kuangalia ni makundi yapi ama au kuna hackers wa aina ngapi, inatakiwa tufahamu nini maana ya hacking au nini maana ya kudukua. Udukuzi ni nini hasa? Neno hacking linaweza kuwa na maana tofauti kulingana na muktadha wake, lakini leo hii mimi nataka ufahamu katika maana mbili tu. Maana ya kwanza, kudukua katika njia sahihi ama tunasema ethical hacking, na maana ya pili, kudukua katika njia ambayo sio sahihi ambao tunasema malicious hacking. Katika ile maana ya kwanza, kudukua katika njia sahihi ama ethical hacking, hii maana yake ni kwamba ni ile shughuli ya kitaalamu inayofanywa na wataalamu ama mtaalamu wa usalama wa kompyuta na masala mazima ya kimtandao tunasema cyber security, ambapo sasa huwa wanajaribu kubaini mapungufu katika mfumo wa kompyuta ama tunasema computer system, pia networking system, ili kuyashughulikia kabla ya kutumiwa na wadukuzi. Kwa maana wanachokifanya, wataangalia zile loopholes zote ambazo zipo katika mfumo, aidha katika taasisi, kampuni ama katika serikali, ili waweze kuzuia sasa kutoka hapo. Maana pia kama unavyofahamu, hata watu wabaya na wao wanatumia njia hizo hizo ama mapungufu hayo hayo katika kufanya shughuli mbaya za kiuhalifu wa kimtandao ambao tunasema ni malicious hacking. Sasa kwa upande wa malicious hacking ama kudukua katika njia ambayo sio sahihi, yenyewe ni kama vile tu, lakini yenyewe inayofanywa na watu wenye nia mbaya ama hackers, sometimes tunasema crackers, kwa lengo la kupata access katika mifumo mbalimbali ambao sio halali. Hii access ama tunasema ufikivu ambao sio halali katika mifumo ya kompyuta na mitandao. Mara nyingi shughuli hii ni haramu na inalenga katika upande wa wizi wa taarifa, udanganyifu, kuharibu mifumo, pia na wizi wa fedha na mambo mengine ambayo ya kiuovu kabisa. Sasa baada ya kuona maana ya hacking ama udukuzi, nimekusogezea hizi classes ama types ama tunasema makundi ya hackers, ambapo leo hii mimi nimekuletea makundi 8 tu ya hackers. Hawa jamaa bwana wako wengi sana katika ulimwengu na wanafanya vitu vingi sana. So kadiri tunavyozidi kwenda nitakuletea makundi mengine ya hackers, kwa sababu the way technology ya kwa upande wa cyber security inavyokuwa na hawa jamaa wanazidi kugawanyika, kwa wanafanya shughuli kadha wa kadha, nyingine zinakuwa nzuri lakini nyingine zinakuwa mbaya kabisa ambazo hazitakiwi. So hawa huwa wanagawanywa katika makundi kulingana na nia zao na shughuli wanazozifanya. Kundi lao la kwanza kabisa ama hackers, tunasema zile classes zao. Sasa ya kwanza kabisa wanaitwa white hat hackers. Hawa jamaa sometimes tunawaita ethical hackers ama good hackers. Wanafanya kitu gani? Hawa wanafanya shughuli za hacking ama udukuzi kwa nia njema kabisa, kama vile kufanya ukaguzi wa usalama ambapo tunasema penetration testing au kutoa ushauri wa kiusalama. Lakini pia kazi zao zinalenga kuboresha usalama wa mifumo na mitandao. Mara baada ya kugundua kwamba kuna loopholes ama kuna weaknesses katika mifumo mbalimbali, wanachokifanya wao sasa watatoa ushauri na watakupa njia sahihi ama njia stahiki za kufanya ili kuondoa zile loopholes, hatimaye kama ni taasisi, organization, kampuni ama serikali ikawa iko salama kutokana na watu wabaya ambao wapo katika mitandao. Kundi la pili, kuna hawa jamaa wanaitwa Black Hat Hackers. Hawa bwana wana skills kubwa sana ya kompyuta, hawatofautiana na white hat hackers. Wana skills kubwa sana za kompyuta, networking, network security, programming.
na database na kila ambacho unachokijua katika upande wa technology, hawa jamaa wanacho. Hawa wanajulikana kama malicious hackers ama crackers pia sometimes tunawaita hivyo. Wana nia mbaya sana na hutumia ujuzi wao kwa shughuli zile haramu kama vile wizi wa data ama taarifa, udanganyifu au kuharibu mifumo, kuiba fedha, mara nyingine kuleta taharuki hata katika jamii. Kwa sababu wanachokifanya wao, kama endapo watapata data ya mtu, ndo vile ambavyo tunasikia kuna kitu kimevujishwa pasi na mwenyewe kufahamu. Mara nyingine hawa jamaa huwa wanatumika. Mara nyingi wanavunja sheria na kufanya shughuli za kiuhalifu. Kwa hakuna nchi ambayo inawahitaji hawa black hat hackers. Hawa jamaa huwa hawahitajiki kwa sababu nia yao kubwa sana ni kufanya uharibifu. So kuwa makini nao hawa jamaa. Sasa kundi la tatu la hackers wanaitwa grey hat hackers. Hawa jamaa hawako upande wowote, kwa maana hawapo kwenye upande wa watu wabaya, lakini pia hawapo katika upande wa watu wazuri, wapo katikati, kwa maana wapo katika baina ya white hat na black hat. Kwa maana hiyo hawa jamaa hawa huwa mara nyingi tunaweza tukasema wanafanya shughuli ambazo ni illegal, lakini pia sometimes wanafanya shughuli ambazo ni legal, zipo kabisa kisheria wanaweza wakafanya. Kitu gani ambacho wao huwa wanafanya zaidi? Wanachokifanya wao ni kwamba wanaweza waka penetrate katika mfumo wako wa kompyuta, network na mifumo mbalimbali ambayo ipo katika mtandao. Wakishapata access, wanachokifanya wataangalia udhaifu wako wote ambao upo katika mfumo wako husika, alafu wanaweza wakakutumia email kwa nia njema kabisa kukwambia kwamba bwana, katika mfumo wako wewe kuna udhaifu ABCD, kuna udhaifu XYZ, inatakiwa ulinde hiki, ulinde hiki na ulinde hiki ili uwe salama uwapo katika mtandao. Kwa hiyo hawa jamaa huwa mara nyingi wanafanya hivyo. Wakishafanya hivyo watakuhitaji sometime fedha, ndo hapo sasa inakuwa kwamba shughuli tena si halali. Kwa maana unaweza kuhitaji fedha kwamba bwana, ili tukusaidie katika kufanya hiki na hiki tunaomba kiasi fulani cha fedha. Usipofanya hivyo basi tunaweza tukadestroy kabisa mfumo wako, kwa sababu tushafahamu na tumeshaingia katika mfumo wako, kwa hiyo tunaweza kufanya chochote. Ila mara nyingine wanaweza wakaangalia tu alafu wakaacha wasifanye chochote. Kwa hiyo tunasema hawa jamaa mara nyingine wanaweza ka play part zote mbili, kwa maana wanaweza wakawa watu wazuri, wanaweza wakawa watu wabaya. Katika uzuri wake wanaweza akakwambia bwana, hapa unatakiwa urekebishe kitu ABCD, na wasihitaji fedha wala gharama yoyote, wakakuacha uko salama kabisa na wakakupa tu zile njia za kufanya ili uwe salama. So hilo ni kundi la tatu la hackers. Kundi la nne la hackers ni hawa jamaa wanaitwa hacktivists. Hawa wana ujuzi wa hacking, lakini sasa mara nyingi sana hawa jamaa kama ambavyo unaona neno lenyewe lilivyokaa ni kwamba wanaharakati. Kwa hiyo wanachokifanya wao mara nyingi wanashughulika zaidi masuala ya kisiasa, sometimes pia masuala ya kijamii. Wanachokifanya mara nyingi sana wanalenga katika mifumo ya kijamii au ya serikali, alafu pale wanaweka sasa kama ni mabango, matangazo yao na propaganda zile, wana promote labda tuandamane, tufanye kitu hiki, kupinga serikali, kupinga kiongozi fulani. Kwa hiyo wana ujuzi wa hacking, lakini wanautumia huo ujuzi katika kufanya masala mbalimbali ya kisiasa. So hawa jamaa ni kundi moja ambalo lilipo katika makundi ya wadukuzi. Pia hawa wanaweza kuhusika katika shughuli za kudukua kama njia ya kupigania masala ya uhuru na kusema mambo ya haki za kibinadamu. Kundi la tano la hackers ni hawa jamaa wanaitwa script kiddies. Tena hata hatuwezi kuwaita majamaa, hawa tunawaita ni madogo. Mara nyingi sana ni wale ma teenagers, lakini pia wale premature ages. Wale ndo wanafanya shughuli hizi za tunasema script kiddies. Wanafanya hacking lakini hawana huo ujuzi wa hacking, ila wanatumia program software ambazo zimekuwa developed na wale mahackers ambao ni wenyewe hasa wanasema wale wakongwe wa hizo shughuli. Kwa sasa wanachokifanya wanatumia hizi script kama nilivyosema software ama program ambayo tayari ishakuwa developed kufanya hizo attacks. Mara nyingine hawajui hata wanachokifanya, lakini wanapata kuenjoy, wanafurahia vile ambavyo wanaona kwamba wanamsumbua mtu au wanasumbua taasisi, wanasumbua kampuni fulani.
Kwa hiyo hawa ni muhimu sana kuwafahamu, wanaitwa script kiddies, kwamba hili ni kundi pia la hackers. Kundi lingine la hackers ambapo hii itakuwa sasa ni kundi la sita. Kundi la sita kuna watu tunasema state sponsored hackers. Kama yenyewe inavyojieleza kwamba hawa wanadhaminiwa ama wanahusishwa moja kwa moja au kusaidiwa na serikali ya nchi fulani. Hawa jamaa ni muhimu sana kwa taifa lolote lile ambalo unalifahamu wewe duniani, kwa maana katika shughuli za kiusalama wa mtandao na shughuli za kiusalama wa nchi ni lazima wawepo watu ambao watakuwa ni wataalamu wa kujua mifumo mbalimbali inaendeleaje katika dunia. Na hii hapa inatumika katika kuilinda nchi, kwa sababu ili ufahamu mwenzako ana nini na wewe uwe na nini, ni lazima upate taarifa. Sasa taarifa utaipataje? Taarifa utaipata kwa kutumia wataalam ambao watakukusanyia hiyo taarifa. Aidha itakuwa ni rasmi au haitakuwa rasmi. Sasa njia ambayo itakuwa rasmi ndio ambayo itakuwa hawa jamaa ambao wanaitwa state sponsored hackers watatumia ule ujuzi wao wa hacking katika kuhack taifa lingine ama kuhaki kampuni kama ni taasisi, endapo wanahitaji information kwa ajili ya usalama wa kinchi ama kwa ajili ya shughuli za kinchi. Kwa hiyo hawa jamaa wapo katika taifa lolote, wanaweza kufanya hizo shughuli, lakini kwa kudhaminiwa na serikali, kwa sababu ulinzi na usalama wa nchi ni kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote katika taifa lolote. So hawa jamaa nao ni aina ya hackers, ningependa uwafahamu. Lakini pia jambo la kuongezea katika hii state sponsored hackers, hawa jamaa ni muhimu kwa sababu mara nyingine adui anaweza akawa na mifumo ambayo inaweza ikavuruga kabisa nchi yako. Sasa ni lazima uwe na wataalamu ambao watamshambulia adui katika mifumo yake ya kimtandao, kompyuta zao, system zao, network kwa ujumla wake, ili sasa wewe uwe salama ama nchi yako iwe salama. Ni lazima nchi ya adui yako iathirike katika masuala mazima ya kimtandao, kwa sababu kama ambavyo unafahamu sasa hivi hata vita ambazo zinapigana katika dunia na mataifa ambayo yameendelea, vitao kubwa sana kwenye technology. So technology how, kama ambavyo unafahamu, kila kitu takriban sasa hivi kinaendeshwa kwa kutumia technology. Kwa kuna AI zimevumbuliwa ama tunasema artificial intelligence. Sasa hizi artificial intelligence na mambo mengine yote mengi mengi yao yanatumia mifumo ya tehama. So ni lazima upate wataalam ambao watakaosaidia kujua taarifa, kujua mitambo, kujua aina ya silaha, kujua vitu vingi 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 na vingi. So hawa ni watu muhimu sana na wapo katika serikali kadha wa kadha. So nimekuletea hii pia uwafahamu hawa jamaa. Hiyo ni aina sita ya hackers. Aina nyingine ya hackers ama tunasema aina ya saba ya hackers, hawa jamaa wanajulikana kama spy hackers. Hawa bwana wanaajiriwa aidha na mtu, taasisi ama organization, kampuni. Hawa jamaa wanaweza wakaajiriwa kwa niaba ya kufanya kuspy. Kuspy tunasema tunachunguza, unachunguza kwa mfano kama ni kampuni, je, kampuni nyingine inafanyaje ili kuweza kupata wateja wengi, kupata kama katika sekta ya kilimo, kwa nini wale wanalima sana, formula zao ni zipi? Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiteknoloji kuna watu wanaitwa maspy hackers. Mara nyingine wanatumika hata na watu binafsi. Bwana, nataka upeleleze mke wangu, upeleleze mume wangu, peleleze mfanyakazi wangu. Kwa hiyo kuna hawa ambao wanaitwa maspy hackers. So tools zile ambazo wanazotumia ama mbinu wanazotumia, utakuta nyingine zinafanana na wale ambao wa juu nilowasema, au wao wanaweza kuwa na mbinu za chini kabisa. So mara nyingine unaweza ukatumia kitu hujui kama wewe ni spy, kumbe tayari wewe ni spy. So ni muhimu sana kufahamu hivi vitu ili uwe katika mikono salama kabisa ya kisheria. Usifanye kitu ambacho kitakuweka katika matatizo katika masala ya kimtandao. Aina ya mwisho kabisa ya hackers ni hawa jamaa wanaitwa suicide hackers. Hawa bwana wana lengo baya zaidi, naweza kusema kuliko hata wengine wote, kwa maana hawa lengo lao ni ku bring down critical infrastructure. Wanaweza wakasababisha hasara aidha kwenye kampuni, serikali, taasisi na mahala ambapo wewe unafahamu pote, wanaweza kusababisha hasara kubwa sana. Sasa ubaya wa hawa jamaa ni kwamba hawaogopi chochote.
Hawaogopi kufungwa jela, hawaogopi kufa, ikiwezekana kwamba hata wao wenyewe kutoa uhai wao wapo tayari kwa ajili ya kufanya tu uharibifu mahala fulani. Kwa jamani wabaya sana, hawa wakiitwa suicide hackers. So hayo ndio makundi nane ya hackers. Sasa baada ya kuona makundi ya hackers, naamini utakuwa umejifunza kitu, kwa sababu ili uweze kuepuka madhara ni lazima ujue madhara yanafanyikaje. Sasa kama hujui hata aina ya wadukuzi ama hackers, pia unaweza usijue jinsi gani ya kuepukana na hao jamaa. Sasa nadhani tayari tumefahamu kutoka leo kwamba kuna hackers ama kuna wadukuzi ambao sio wabaya, wapo kwa nia njema kabisa na lazima wawepo katika maisha yetu ya kawaida. Wasipokuwepo ni tatizo zaidi. Nadhani kuna kitu tumejifunza. Kama kuna chochote ambacho hujaelewa, unahitaji ufafanuzi wa ziada, kwa sababu tunaweka walau hizi short clip ama short videos katika hali ya kuelimishana. Kama ambavyo unafahamu, masuala ya mtandao sasa hivi yamekuwa yana challenge kubwa sana, si katika taifa ambalo wewe upo au mimi nipo, ni duniani kwa ujumla wake. Masuala ya mtandao ni masuala ambayo yako very critical, so natakiwa tuwe makini sana na tujifunze, na ikiwezekana tupeane elimu zaidi na zaidi ili tuweze kuwa salama. So kama kuna kitu ambacho unahitaji kuelewa zaidi, basi unaweza ukaweka comment yako, tutaandaa session nyingine, tutaeleweshana. Lakini usiache kulike, kushare, kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kupata vile vitu ambavyo tunavileta mara kwa mara katika hii channel yako pendwa kabisa ya Singo Media. So hadi wakati mwingine, karibu sana.